Wafanya usafi zaidi ya 70 wanaosafisha mitaa ya jiji la Mwanza wameandamana hadi ofisi za kampuni ya Green Waste kudai malimbikizo ya mishahara ya miezi 6. Pamoja na madai ya mishahara, wafanya usafi hao wamebeba mabango kadhaa yenye ujumbe wa kuomba msaada wa ofisi ya mkuu wa wilaya Nyamagana katika mkoa huo Mwanza na uongozi wa jiji la Mwanza, huku pia wakidai warejeshiwe kiasi cha shilingi 15,000 ambazo wanakatwa kila mwezi bila kuwasilishwa mfuko wa hifadhi wa taifa wa jamii NSSF.
Naitwa Asmani Flower Mark. Nimeanza kampuni ya Green Waste kufagia uchafu na kuzoa tangu 2018. Nakatwa hela ya NSSF, hadi wa leo haijawekwa NSSF, anakata afu anaiweka sehemu tujui iko wapi. Mpaka leo tunadai miezi 6 tujalipwa hela.
Mimi naitwa Esther Bernardo Boniface Bituro. Nafanya usafi wa mazingira katika Green Waste. Ninachoomba haki yangu, kwa sababu hapa nilipo niko mjane, sina mwanaume na nimepanga na wajukuu. Baba yao alifariki kwenye meli ya Ukara.
Kwa jina naitwa Julius Michael. Tunadai haki kwenye Green Waste. Tangia 2020 nilikuja kufanya kazi. Nilivyokuja kufanya kazi, nilivyokuwa wanatulipa ni tofauti na saizi na wanavyotulipa. Nilivyokuja kudai haki, hela yangu akasema kwamba wewe unavuruga na nili wafanya kazi. Wakanifukuza kazi. Hela yangu ya nanili ya makato hawajanipa.
Jina langu naitwa Vedastus Jonathan. Tumeona sasa tuchukue jukumu hili la kuomba serikali tusaidie katika malalamiko yetu haya, kwa sababu tunapitia kipindi kigumu sana. Tunakuja ofisini kuomba pesa zetu, tunapigwa tarehe. Inafika kipindi mtu anakwambia anaidai halmashauri. Halmashauri tunaenda wanatuambia kwamba pesa sisi ndio tunawadai kampuni.
Na sasa hivi nimeacha mjukuu wangu anaumwa sana, yuko kitandani, hana huduma yoyote. Je, nitakimbilia wapi?
Sisi sio Watanzania? Kama ni Watanzania tupate haki yetu. Unaona kama hao wote hao, ina maana kwamba wategemea malipo ya kila mwezi. Mtanzania yeyote anapofanya kazi katika wajibu wa Watanzania anategemea mwisho wa mwezi watoto waende shuleni, wahemewe. Kama ni mimi nilishe mama.
Naye kwa upande wake mkuu wa wilaya Nyamagana Bi Amina Makilagi ameelezea hatua ambazo wanazifanya mpaka hivi sasa.
Ni kampuni ambayo haifai kufanya kazi, sio kwa Mwanza tu, ni kwa Tanzania nzima, kwa sababu ni kampuni ambayo inafanya kazi bila kuzingatia masharti ya kazi yake. Kwanza haizingatii masharti ya mkataba, haizingatii maslahi ya wafanyakazi. Kwa kweli ni kampuni ambayo hata mimi ninajaribu kuishawishi kamati yangu ya usalama tupeleke pendekezo kwenye mamlaka zinazohusika kuifutia kampuni hiyo usajili, kwa sababu hata sisi kwenye jiji la Mwanza, mbali na kuwa na malalamiko ya wafanyakazi, hiyo kampuni pia haizingatii masharti. Hapo alipo wanakusanya mapato bila kuyapeleka kwenye mfuko wa serikali hapo alipo. Kwa hiyo tulichokubaliana, kwa sababu tulisaini naye mkataba wa kufanya hizo kazi kati yake na halmashauri ya jiji, wako kwenye taratibu za kisheria za kuhakikisha huo mkataba wana terminate au wanaweza wakaamua kuachana naye kwa sababu si mtu ambaye ni sahihi. Juu ya maslahi ya wafanyakazi, alishafika mbele yangu hapa, nilimwelekeza alipe. Nimesikitika kusikia kwamba hapa mpaka sasa bado hajawalipa. Wapeleke malalamiko yao ili idara ya kazi ichukue nafasi yake kuhakikisha wafanyakazi wanapata stahiki zao.